Najua sote tunafahamu changamoto zinazowakumba wanafunzi wetu na vijana wetu kwa ujumla wake, ikiwemo mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukatili wa kijinsia, ukosefu wa ajira, afya ya akili na mengineyo mengi, ambazo kwa kiwango kikubwa yanaathiri afya ya vijana na kurudisha nyuma ndoto za vijana wengi wa Kitanzania.
Mkoa wa Arusha umeanzisha programu maalumu ya malezi na makuzi ambapo wazazi wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29 watafundishwa namna ya kulea watoto, kwani utafiti unaonyesha watoto wasipopewa malezi vizuri kuanzia miaka 0 hadi 8 wanaweza kuwa wakatili watakapokuwa watu wazima. Mikakati hiyo imeelezwa na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Arusha Blandina Nkini wakati wa kikao cha kuimarisha mifumo ya kupinga ukatili wa kijinsia uliofanyika wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambayo imehusisha maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii, jeshi la polisi na walimu.
Kwa majina anaitwa Blandina Nkini, ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Arusha. Tuko hapa leo kwa ajili ya mafunzo. Washiriki ni maafisa ustawi, maendeleo ya jamii, lakini pamoja na jeshi la polisi kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kumlinda huyu mtoto ambaye anafanyiwa ukatili. Lakini kubwa ni kuangalia hasa huu ukatili wa mtandaoni. Ukatili wa mtandaoni unamwathiri mtoto kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba inaweza ikamwathiri hata akafikia mahali akataka hata kujiua, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama swala la mtandao. Nafikiri mnafahamu wote kwamba mtoto anapokuwa amefanyiwa ukatili mtandaoni, sio nchi tu inafahamu, ni mpaka dunia nzima inaweza ikafahamu hilo swala. Kitendo ambacho kinaweza kikamwathiri kwa kiwango cha juu huyu mtoto na kuona kwamba kama dunia inafahamu mimi nimefanya moja mbili tatu, anaona kwamba ni bora tu kufa kuliko kuonekana ndani ya jamii. Kwa nini watu wanafanya ukatili au kwa nini watu wanakatiliwa? Kwa hiyo tunachofanya kwa mkoa wa Arusha sasa hivi tunaendeleza hii program jumuishi ya malezi na makuzi, kwa sababu tumegundua kwamba chanzo kikubwa kabisa ni jinsi ambavyo malezi na makuzi ya watoto wetu wa miaka 0 mpaka 8 yalivyokwenda ndio yamepelekea watu wengi kufanya vitendo vya ukatili, kulipa roho za visasi, lakini pia na mila na desturi za mkoa wetu wa Arusha ni kandamizi ambazo nazo zimepelekea pia kusababisha masuala ya ukatili. Kwa hiyo mikakati tulionayo, kwanza sasa hivi tunatoa elimu kwa jamii nzima kuhusiana na swala zima la malezi na makuzi. Hasa sasa hivi tuko na mkakati wa wazazi wadogo. Tunawaita wazazi wadogo kwa sababu unakuta tunachukua ule umri wa miaka 15 mpaka 29. Sasa hivi tunawapa elimu juu ya kuangalia jinsi ya kulea watoto wao au kuangalia familia zao, kwa sababu wengi wameingia katika ndoa pasipokuwa na mafundisho mazuri ya kuangalia familia zao. Lakini mbali na mkakati huo, tunaendelea pia na mkakati wa kupiga vita masuala ya mila na desturi ambazo ni kandamizi. Tunajaribu pia kukaa na jamii za Kimasai.
Wizara ilifanya study na kuzindua mwaka 2022, tunaita Disrupting Harm Report, ambayo report inaonyesha kwamba asilimia 67 ya watoto wa umri kuanzia miaka 12 mpaka 17 wanatumia mitandao, lakini kati ya hiyo asilimia 67, asilimia 4 wameshapata changamoto za kufanyia vitendo vya ukatili wa namna moja au nyingine, ambao ni sawa na watoto 200,000. Kwa wizara tukaja na mikakati ya namna ya kuwanusuru watoto, mojawapo ilikuwa ni kutoa elimu. Kwa tumeandaa vijarida vya kutolea elimu kwa wazazi, walezi, walimu, lakini pia na watoto wenyewe, namna gani waweze kuwa salama pamoja na matumizi ya mitandao, lakini wabaki kuwa salama, waweze kuepukana na hizi changamoto au kufanyiwa ukatili mitandaoni. Lakini pia mbali na elimu hii ya ukatili mtandaoni ambayo tumekuja kuitoa katika mkoa wa Arusha, lakini pia tutafanya kwa vitendo mfano wa uundaji wa dawati la ulinzi wa usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Hii ni mojawapo ya mifumo ambayo serikali au kupitia wizara tumeianzisha ili kumpa mtoto ni jukwaa ambalo linampa mtoto fursa ya kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili anavyofanyiwa ili aweze kupatiwa msaada. Jukwaa hili linawachukua watoto wote, napokea taarifa za watoto wote wa ndani na nje ya shule, kwa maana ya kwamba ukatili mtoto akafanyiwa akiwa shuleni, lakini pia anaweza akafanyiwa akiwa mazingira ya nyumbani, ambao kwa namna moja au nyingine inampa changamoto labda kushindwa kuzingatia masomo au kupitia zile athari za ukatili. Kwa hiyo tutafanya katika shule ya sekondari ya Nkulu, tutaunda hilo dawati. Hilo dawati linasimamiwa na wanafunzi wenyewe na wanakuwa na viongozi wao. Baada ya kuliunda, linajumuisha kwa sekondari ambayo inaishia O level, wajumbe wanakuwa ni kutoka form 1, form 2 na form 3, lakini kunakuwa na walimu wawili wa malezi, lakini pia kunakuwa na wanafunzi wawili wenye mahitaji maalum kama wapo. Kama hawapo, basi nafasi hiyo inabaki wazi.
Lakini pia ataingia mwenyekiti wa bodi ya shule kwa shule za sekondari, lakini kwa shule za msingi anakuwa mwenyekiti wa kamati ya shule. Baada ya kuchaguliwa sasa, wao wenyewe wanachagua viongozi wao, mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na mtunza hazina. Watakuwa wanakutana mara tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, lakini angalau isipite wiki hawajakutana. Na lengo ni kwamba mtoto anaweza kama amefanyiwa labda ubakaji. Sasa ikipita muda mrefu hawajakutana na kujadili, inaweza ikamfanya mtoto asipate huduma na msaada. Na wanapata maoni kupitia boksi la maoni. Tumeona pale DSW wakati wanakabidhi vifaa kuna hayo maboksi ya maoni. Kwa hiyo tuna kila shule ambayo inaundwa dawati lazima wawe na boksi la maoni, ambapo boksi hili lazima liwekwe kwenye sehemu ya usiri kidogo, sio sehemu ambayo labda mwalimu anaweza akapita akaona au mtoto akapata hofu ya kwenda kutoa maoni kwa sababu labda ipo karibu na ofisi za walimu au ofisi ya mwalimu mkuu. Iwe sehemu ambayo itampa mtoto uhuru zaidi na amani kujisikia kwenda kuweka labda karatasi alichoandika chenye maoni, labda kuelezea kuna changamoto fulani anayoipitia aidha nyumbani au hapo shuleni, ili mwisho wa siku aweze kupatiwa msaada kwa urahisi. Lakini yote ni katika kumsaidia huyu mtoto na kumlinda na changamoto za ukatili. Kama ambavyo tumeona, tunasikia kila siku vyombo vya habari, vitendo vya ukatili kwa watoto vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo zinafanywa na wizara pamoja na jitihada zingine nyingi. Arusha kwa takwimu za mwaka 2022 inaongoza kwa vitendo vya ukatili. Na ndio maana tumekuja, lakini pia kampeni yetu sisi inataka, tumezindua kampeni tarehe 10 mwezi wa pili ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni, na kampeni hii itakuwa ya mwaka mmoja mpaka mwakani mwezi wa pili. Lengo ni kupita katika mikoa yote. Kwa hapa tumeanza tu, tumeshafanya mkoa wa Songwe na Mbeya, lakini ile wiki hii tuko Arusha na Kilimanjaro, lakini tunaendelea kwenye mikoa yote. Katika hii mwaka mmoja lazima tufikie mikoa yote tuweze kutoa hii elimu kwa watoto, kwa sababu saa hizi ni watoto wengi wanatumia mitandao kama tunavyojua, inawezekana ni simu ya mzazi, inawezekana ni dada wa kazi, lakini lazima tuelimishe watoto kwamba watumie mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku wabaki kuwa salama. Lakini pia kuwajengea uwezo kama nilivyosema, walimu, wazazi na walezi wajue namna ya kumlinda mtoto mtandaoni. Kwa hata kama mtoto anaruhusiwa kutumia kifaa cha kielektroniki, lakini akitumie, mzazi akimguide, na mwisho wa siku lengo ni kufanya mtoto awe salama ili kumwepusha na ukatili wa aina yote ambayo anaweza kaupata, aidha kupitia ndani ya mtandao au nje ya mtandao, kwa sababu ukatili wa mtandao unafanyika ndani na nje. Wanaweza wakaanza mawasiliano ndani ya mtandao, lakini mwisho wa siku wakaja kuishia kuonana physically na mtoto akafanyiwa ukatili.
Naye mkaguzi wa polisi kutoka kata ya Kiutu wilayani ya Arumeru, Tunu Pingu, amesema jamii imekuwa ikiwafichia siri wahalifu wanaofanya ukatili katika jamii, hivyo elimu zaidi inahitajika.
Kwa majina anaitwa mkaguzi wa polisi Tunu Makwaya Pingu, ni polisi kata wa kata ya Kiutu, wilaya ya Arumeru, Arusha DC. Jeshi la polisi limeboresha sasa hivi huduma zake, limeanzisha kila kata amepelekwa polisi kata, lakini lengo kubwa la kupeleka polisi kata ni kwa ajili ya kuweka jamii karibu na polisi wapate huduma kwa karibu, lakini lengo kubwa kuu ni kutoa elimu kwenye jamii kuhusiana na mambo mbalimbali, kwa sababu wananchi kuna vitu ambao walikuwa wakifanya wakijua kwamba sio kosa, lakini kama wananchi wakipata elimu kwa kuwafundisha mambo mbalimbali, na tunafundisha mambo ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, tunaelimisha bodaboda, tunaelimisha wananchi kwenye vikao vya vijiji, tunaingia mashuleni, tunaelimisha wanafunzi, tunaelimisha walimu kuhusu mambo ya ukatili. Kwa hiyo kwa design hiyo imekuwa ni rahisi kwa wananchi kupata huduma kwa karibu, na wameshajua jinsi ya kuripoti vitendo vya uhalifu na mambo mengi ambayo tumekuwa tukisimamia hasa pale ni mambo ya familia yangu haina uhalifu. Tumefundisha yani kila jamii, kwa sababu jamii ndio inaishi na watu hao na ndio wahalifu. Lakini kama familia itakaa vizuri, wakaelimishana na kujua kwamba hili kosa nikifanya hiki kitu ni kosa, wakakanyana wenyewe kwa wenyewe, basi tutakuwa tunaishi katika jamii ambayo ni salama na ikiwa haina uhalifu. Lakini kitu kingine ambacho tunafundisha ni mambo ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, wanawake, wazee, vijana pamoja na wanaume. Japo matatizo ya ukatili kwa wanaume tunayapata kwa kidogo sana, kwa sababu wanaume wamekuwa sio wengi wakitoa taarifa za ukatili.
Nao wawakilishi wa shirika la kuendeleza afya na maendeleo ya vijana nchini DSW, Selina Protas, ambao kwa kushirikiana na shule za sekondari wamepewa jukumu la kuanzisha madawati ya kupinga ukatili shuleni, ameeleza umuhimu wa madawati hayo.
Kwa jina naitwa Selina Protas, anafanya kazi na shirika la DSW Tanzania. Mimi ni mratibu wa shughuli za mradi katika mkoa wa Arusha, na mradi tunaotekeleza sasa hivi ni mradi wa SAFA. Katika kikao hiki ni kikao maalum kabisa kwa ajili ya kuboresha mifumo ya kupinga ukatili wa kijinsia. Tukiongelea masuala ya ukatili wa kijinsia, kuna mifumo mbalimbali inayohusika. Tunawahusisha gender desk, police gender desk, lakini pia tunawahusisha watu wa maendeleo ya jamii, lakini pia tunawahusisha watu wa ustawi wa jamii. Tunawahusisha walimu. Na kwa nini tunawahusisha walimu? Ni kwa sababu tumepewa jukumu na serikali ya kwenda kuanzisha madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia katika shule za sekondari. Kwa hiyo sisi tumewahusisha walimu wakuu na walimu walezi wa wanafunzi wa sekondari ili watusaidie katika kuanzisha madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hapa kwenye kuanzisha madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia tunashirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio inayotupatia mafunzo ni namna gani tunaweza tukaanzisha madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia na yakawa endelevu. Katika mkoa wa Arusha wanashirikiana na maafisa ustawi wa jamii, lakini pia na maafisa maendeleo wa jamii. Kwenye uundaji wa madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia tunawahusisha na wanafunzi wenyewe. Wanachagua walimu walezi ambao watakuwa ni wepesi au wanaweza kuwaambia masuala yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo jukumu kubwa la DSW katika kikao hiki ni kuwakutanisha wadau mbalimbali wanaosaidia kupinga ukatili wa kijinsia na kuhakikisha kwamba katika ngazi ya shule za sekondari madawati haya yanaanzishwa na yanakuwa endelevu. Kwa hiyo leo tutatembelea shule ya Nshupu Sekondari iliyopo katika kata ya Nkoaranga na tutaanzisha pale dawati la kupinga ukatili wa kijinsia kama mfano. Baada ya hapo, maafisa ustawi wa jamii na afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya Meru na Arusha watatusaidia katika shule zilizobaki kuunda hayo madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia. Matarajio yetu kwamba ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa matendo yote au kesi zote za ukatili wa kijinsia katika shule zetu na shule za sekondari. Lakini hatuishii hapo, ndio maana tuna makamanda polisi, tuna watu ambao wanafanya kazi kwenye vituo vya afya, tumewashirikisha. Tunataka kwamba muhanga au mnusura huyu wa ukatili wa kijinsia anapata huduma ambayo ni kamilifu. Kwa mfano, mtu atakayepata ukatili labda wa kingono, akienda pale polisi, askari atakayemhudumia atakuwa na nyenzo nzuri au namna nzuri ya kuwasiliana vizuri na mtu wa OPD ili aweze kupatiwa PF3. Kwa hiyo tukiwaunganisha watu wawili tunahakikisha kwamba huyu muhanga au mnusura huyu wa ukatili wa kijinsia anapatiwa huduma stahiki, na tunaamini ya kwamba usipomhudumia vizuri mtu aliyepata ukatili wa kijinsia unatengeneza donda jingine jipya kwa sababu hajapata huduma vizuri iliyokamilika. Tunagawa vifaa, kwa mfano TV, Smart TV, tumegawa jezi, tumegawa mipira. Hii yote inalenga kwa ajili tunasema edu entertainment. Tunataka washiriki wanaandaa labda kwa mfano michezo, lakini kwenye hiyo michezo wanayoiandaa kuna kuwepo na mada ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunaweka mchezo kama kufurahisha, lakini kuvutia watu washiriki katika kwenye hiyo midahalo ambao wataifanya, na maana watatafuta mada ambayo inaelezea kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Wakiwa wanajifunza, kutakuwa kuna kiburudisho cha kufanya mazoezi, kwa mfano watacheza mpira wa miguu. TV hiyo ni smart TV, walimu wanaitumia kwa ajili ya kufundishia. Lakini pia mipira tumegawa netball na football. Hatujawaacha pia watoto wa kike wakienda kufanya kucheza netball, watafanya mada inayohusiana na kupinga ukatili wa kijinsia au mada nyingine inayohusiana na mambo ya afya, lakini atakayewawezesha pale itakuwepo pia na michezo. Ina maana tunafanya kama edu entertainment. Katika mradi wa SAFA, wanafunzi wanaohusika au shule zinazohusika ni shule za sekondari tu. Kwa hiyo katika halmashauri ya Meru tuna shule 10, lakini katika halmashauri ya wilaya ya Arusha tuna shule 5. Kwa hiyo vifaa vilivyogawiwa pale ni vifaa, kwa mfano unakuta jezi inakuwa kwa shule tunatoa jezi moja. Kwa hiyo ndio maana tumetoa jezi 15.
Kwa kila sekondari inapata jezi moja, mpira na netball na football miwili, smart TV wanapewa moja.
Mimi naitwa Viola Godlove, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika Nshupu Sekondari. Tunafurahi kujumuika katika kupinga ukatili wa kijinsia. Changamoto yetu ni wanafunzi wanapata ukatili wa kijinsia na hawana sehemu ya kuelezea. Kwa hiyo tunashukuru hili shirika la DSW kwa kuanzisha hii mikakati na mbinu jinsi ya kupata sehemu za kuripoti kama polisi, jinsi ya kupiga hizo 116 kwenye kupata jinsi ya kusaidia kwenye hizo changamoto tunazozipitia.
Na hivi vikundi wanatumia mbinu tofauti kufundisha. Kwa mfano, walimu wenyewe watatoa mafunzo kwa vijana, lakini njia nyingine ni vijana wenyewe kutoa elimu kwa wenzao. Lakini pia tutakuwa na midahalo ya mada tofauti tofauti zinazohusu afya, elimu na masuala mengine ambayo yanahusu jamii. Pia ndugu mgeni rasmi, katika utaratibu mzima wa kuendesha vipindi shuleni, walimu pamoja na wanafunzi watakuwa wanaandaa michezo kwa ajili ya afya, lakini kuelimishana na mbinu zingine nyingi ambazo wanazitumia. Pia tunategemea kwamba walimu watakuwa wanafundisha. Kwa hiyo hapa kuna vifaa tofauti tofauti kwa ajili ya vijana, lakini pia kwa ajili ya walimu wenyewe ambao ni wanawapa mafunzo vijana. Kwa hiyo mbele yako hapa tumeandaa jezi kama tulivyokuelezea pale ndani kwamba tumeandaa jezi kwa kila shule. Kwa hiyo kwenye wilaya yako kuna seti 15 ambazo tutagawa kwenye hizi shule za sekondari ambazo tunafanya nazo kazi. Kuna mipira, lakini muhimu zaidi pia kuna masanduku ya maoni. Tunafahamu kwamba yapo, lakini tumesema kwamba labda kwa kuanzia katika kuelezea mfano, basi tutakuwa na masanduku ya maoni ambayo vijana watakuwa wanapeleka kama wana swala lolote lile linalohusu kuzungumza swala zima la ukatili, basi
Ndio kalangu hapo. Hapa mbele yangu.
lakini pia tuna smart TV inchi 43. Hizi ni smart kwa sababu unaweza ukatumia pia kufundishia, sio kwa ajili ya TV tu, yani kuona vipindi na nini, lakini kama mwalimu anataka kuendesha mada inakuwa ni rahisi kutumia smart kwa ajili ya presentation na vitu kama hivyo. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kuna vifaa vingine. Kwa mfano, wakati wa kutoa elimu kwenye jamii au shuleni wanahitaji zana kama hizi za kuelimisha, na hivi vifaa vipo pia kama wanahitaji wanaazima kulingana na ratiba zao, na hivi pia vipo kwa ajili yao.